We mzee,
Sema hizo logins zako.
Unajua watu wanasema pale ni kama hujaachiliwa, wanasema ni DCI wako na nini? Wako na Eh, nakujua.
No, ni mimi, si unanijua Kafangi, si unajua sauti yangu kila kitu.
Naijua.
Eh, sasa ni hivyo, ni mimi.
Eh bana, tulikuwa tumeshtuka but tunashukuru Mungu umerudi man. Na uendelee tu kuinject.
But itabidi nicheze safe na ni hizo injection kidogo.
Mzee uko sawa?
Kwani wamekushikashika?
We enda siku moja uone. Kama
Hey, welcome back man.
Shukran sana wakubwa.
Yoko, wewe ulijua tuko 2025 kweli?
25 I was away the other day.
Sasa ulijua mwaka ikiruka ama umeamka tu ukapata tuko 2025?
Unajua tena nilikuwa nikicount kila siku asubuhi nasema leo ni date.
Hey, welcome back man. Tulikuwa tumeshtuka man.
Poleni but niko sawa sahi.
Sasa welcome.
Hebu nisaidie uambie watu tweet sahi.
Sasa.
Sawa.
Alright guys, a sigh of relief and tears of joy rolling down every Kenyan right now because out of the six boys ambao walikuwa wamekuwa abducted, they have been released, and those are the five boys, and we are very happy about it. These are Peter Muteti, Billy Mwangi, Bernard Kavuli, Kibet Yoko, and his brother, that is Ronnie Kiplagat. Ronnie Kiplagat is said to be found pale Machakos. Bernard Kavuli alipatikana pale Kitale. Kibet Bull alipatikana pale Luanda, Vihiga County. And the last one is Peter Muteti ambaye alishare picha yake internet, and the last one, I mean Billy Mwangi alipatikana ama alienda mpaka nyumbani on Monday asubuhi. And we are very happy. Let me just share with you some of the pictures as these guys reunite with their families. Yeah, I think you are happy, and more so the families of these guys are very happy that matumaini yao ilikuwa imedidimia sana, but at least right now they are very happy and enjoying the new year at least vizuri, kwa sababu bila mwanako hakungekalika na mwaka mpya haingekaa mwaka mpya. Nami nina mambo kadhaa ambayo tungependa kuona mbona government iliweza kurelease these boys. At number one is constant pressure ambayo kwa mara nyingi tumeona kiongozi ambaye alikuwa the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, amekuwa akisema. It even went further for Rigathi Gachagua mpaka akaulizia ama akaambia Kaguchia, "Kaguchia, why don't you document all these things and take to ICC so that at least they can see how inhumane these people are right now in Kenya, abducting and killing if so, all right?" And I think the government ikaona painting that image it will be so bad, and ni kama iliamua. Here is a tip of how Rigathi Gachagua threatened.
And I think, Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
At number two is maandamano, and we've been seeing maandamano rampantly and zikiendelea, and it seems that as Kenyans we collectively wanted this thing to happen, so at least we have a sigh of relief that our boys are safe, alright? And ni kama watusikizagi tukienda maandamano ya kila mtu, and as from Friday wamama wakasema kwamba on Monday date 6 we will go In a major protest ya kina mama tukiwa tumevaa magunia. And it seems venye mliingilia kina mama katika hiyo maandamano kama imebear fruits, and we are very, very grateful and thankful that you came through and said that you don't need a government whereby you women will be bearing or will be giving birth to children and then maybe the government coming and taking their lives away. Unajua kwamba Waswahili hawakutudanganya waliposema kwamba uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na si mzazi tu bali mama mzazi. Here are some of the videos of maandamano ambayo ilikuwa done with the women.
Ako wapi Kibet? Ako wapi Kibet? Ako wapi Kibet?
At number three, I think the government wants to mend good relation with the citizens. Hii ni after kuassure the citizens that we are going to release the people ambao wamekuwa abducted. We remember through Ruto akisema kwamba we are going to release these people. Here is a video of him talking.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu.
By that, Ruto was convincing people that, you know, this government of mine knows and it's willing to go ahead, investigate, know where the boys are and get released, all right? And labda after kuachilia wakuje sasa waseme kwamba unaona kwamba sisi kama serikali tumeweza kuingilia kati na tumeweza kufuata mpaka kwa mizizi, or they say to the roots, and the boys are safe and wamerudia familia zao. Kuna mmoja pale Twitter amesema kwamba next week utaona the government ikiwa njiani ikisema kwamba si mumeona tumeachilia, and I quote, alright? Akasema kwamba si mumeona tumeachilia Billy Mwangi, and the crowd will be there saying, eh, na Peter Muteti, eh, Bernard Kavuli, eh, na Ronny Kiplangat, eh, hata Kibet, but tutaachilia, right? But at least washamwachilia. Serikali inafanya kazi ama haifanyi? So sisi hapo tuko kwa ground tunasema inafanya, right? Hebu fanya namna hii kama unaamini serikali inafanya kazi. Mimi hapo sasa nijipate nikasema, eh. So I think that is the reason when the government want to show that they are so much informed about this and they care for their citizens. And what do you think about this? Please drop your comment hapo comment section. And if you are new here and you love anything revolving around politics and history, please go ahead, subscribe, like, comment, and even share. Let me acknowledge the subscribers ambao washa subscribe to this channel. I am really grateful. If you are watching in a different platform, then you can head straight to YouTube and search Third Day Show, and you will find more content of like this, politics and history. Until the very next time, guys, bye bye.